Ni masikini Lazaro. Biblia inasema hakuwa na kitu. Nimewaambia hata kula kwake ilikuwa ni shida. Tumesoma kitabu cha Luka sura ile ni ya 16 na ule mstari ni wa 20 na wa 21. Nimewaambia Lazaro hakuwa na kitu chochote, hata kidogo hakuwa nacho. Wale wamepita, nimewaambia hata kula kwake ilikuwa ni shida, lakini sifa alikuwepo nayo Lazaro, alifurahia Mungu pamoja na hali yake duni, pamoja na hali yake ya umasikini, moyo wake ulimfurahia Mungu. Mimi nimekusudia kukufundisha asubuhi ya leo, kwako wewe utakayenifuatilia kwenye mtandao na wewe ambaye unanifuatilia majira ya asubuhi ya leo, ni kwamba tosheka na Mungu, furahi kuwa na Mungu, penda Mungu aliye hai, hata kama una vitu, hata kama una fedha, hata kama tosheka, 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 tosheka asubuhi ya leo. Furahia Bwana, furahia Bwana, furahia Bwana, furahia Bwana siku ya leo. Hata kama unakaa nyumba ya kupanga, sikiliza, furahi kuwa na Mungu. Nimewaambia huwa inaumiza kumpata mtu anakonda, anawaza, anapata mpaka vidonda vya tumbo. Ukifuatilia unasikia anaumia kwa sababu hana kitu, kwa sababu hana kitu, lakini haumii anapomkosa Mungu. Sikiliza, umia ukimkosa Mungu. Ukikosa vitu, vitu vinapatikana na vinaweza kupotea. Hata yule aliye na vitu vingi aweza kuvipoteza pia na akabaki chwe namna gani. Sikiliza nikwambia siku ya leo, furahia kukaa na Mungu, furahia kukaa kwenye neema ya Mungu, hata kama hauna kitu chochote, hata kama ni masikini. Mbingu nimewaambia ni ya watu matajiri, mbingu nimewaambia ni ya watu masikini pia, mbingu ni ya watu wote. Sikiliza, unapokuwa una vitu, furahia kukaa na Mungu. Unapokuwa una kitu, furahia kukaa na Mungu. Mungu atajitukuza kwenye maisha yako. Biblia inasema Lazaro alipokufa alienda kukaa kwenye kifua cha Ibrahimu, na yule tajiri aliyeweka imani yake kwenye mali alipokufa akaenda kwa jehanamu. Nimewaambia mali hazina uzima. Amina. Nimewaambia mali hazina uzima. Ni Mungu pekee ndio mwenye uzima. Lazima akili yako ikae katika kumtumainia Mungu. Lazima moyo wako ukae katika kumtumainia Mungu. Usitumainie vitu. Usikose usingizi kwa sababu mtaji wako umeshuka. Usikose usingizi ukakosa raha, hata hauli kwa sababu hauna fedha, kwa sababu unakaa nyumba. Sikiliza, nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Lazima ujue kwamba hata kama sina mali, hata kama sina pesa, hata kama sina maisha kama ya wengine, furahia kukaa na Mungu. Kitendo cha kupata Mungu kwako, nimewaambia ni bonge la neema. Nimewaambia ni bonge la neema. Neema ya Bwana ikawe juu yako. Tumeona pale kwenye ile Habakuki 3 mstari wa 17 na wa 18. Nimewaambia huyu Habakuki anasema hata kama shamba langu la mizabibu limepukutisha. Sikiliza, anasema nitamtumainia Bwana. Anasema hata kama fugo zizi la mifugo na lenyewe limepukutisha, halina mazao ya mifugo, anasema hata hivyo atamfurahia Bwana. Nini nataka nikwambia siku ya leo? Mfurahie Mungu hivyo hivyo ulivyo. Furahia neema ya Mungu hivyo hivyo ulivyo. Furahi kukaa karibu na Mungu hivyo hivyo ulivyo. Amen, amen, amen. Wakati unaenda kazini siku ya leo, kitendo cha wewe kuwa karibu na Mungu, kitendo cha wewe kukaa karibu na Mungu, hiyo ni bonge la neema. Nimewaambia neema ya Mungu inazidi vitu vyote. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, hata unazidi hata yule mwenye fedha, unazidi hata yule bosi ambaye ni bosi amtumaini Mungu. Sio bosi anaye ni bosi alafu anamtumainia Mungu. Bosi anayemtumainia Mungu huyo yuko juu zaidi ya vyote, kwa sababu yeye ana pesa alafu anamtumainia Mungu. Sikiliza, ukikosa fedha wewe baki na Mungu. Sio tena unakosa fedha alafu unakuata Mungu hauna. Wewe namna gani? Ni masikini hata Mungu mwenyewe huna. Sasa umefanya nini? Sio wewe umekuwa duniani umekuja kama nini? Kama mzigo tu. Una kazi gani duniani? Mungu haumtumikii. Hata fedha ni masikini. Kazi gani sasa umekuja kufanya? Maana hela zimekushinda kutafuta. Hata Mungu amekushinda kutafuta. Bwana wewe. Nakushauri kwa jina la Yesu asubuhi ya leo. Hivyo hivyo ulivyo. Tafuta Mungu kwa bidii. Tafuta Mungu kwa bidii. Tafuta Mungu kwa bidii. Tafuta Mungu kwa bidii baba. Ni kweli hauna fedha lakini tafuta Mungu. Ni kweli hauna mali lakini tafuta Mungu. Ni kweli ni masikini, tafuta Mungu. Ukimpata Mungu umepata vyote. Sema amen.
Amen.